Mi kwa hapa kwenye nimesimama, mi kuna vitu mingi najua kuhusiana na vitu zenye ulifanya na pesa yenye ulitumiwa.
Simu yangu. Simu hapa.
Pesa zenye ulitumiwa ulipeana nani tena?
Unajua hata naweza kuchapa wewe.
Unichapie nini?
Naona hatupelekani vizuri.
Uchapie nani?
Unaniitisha simu ya nini?
Ah, wacha kunishika, wacha kunishika, wacha kunishika.
Kidogo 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 kidogo, tusikizane, tusikizane.
Wacha kunishika. Ni nini na wewe? Ni nini na wewe? Kwa nini ananipiga?
Wewe niache.
Ukiona mtu anajaribu kuongea hivyo, inabidi tusikizane.
Ha? Kwa nini ananipiga?
Naweza
Hauwezi pata mtu anakuhanda kwa barabara hivyo kama hana sababu.
Kwa nini unanipiga sasa?
Inabidi tusikize.
Unaniitisha simu yangu.
So chukua simu yake nikuonyeshe bro chenye inaendelea. Kwa nini unakuja hivyo mbio?
Mbio juu ule mama alikula pesa ya kazini yake US.
Eh?
Nimemuona pale na sijui nani huyo wako na yeye, sijui kama ni bwana yake.
Wanakuja hivi?
Wanakuja ndio wale wanakuja, eh, wanakuja.
Kuna njia ya kubranch pale ama?
Hapana, watakuja hadi hapa hii ndio njia. So nataka wakuje tujue ni Mhm.
Fanya hivi, weka hapa nyuma ya huyo kamera. Cameraman, hebu acha tuangalie kama tunaweza saidia huyu mama. Guys, we are out on the streets and kuna mwanadada ambaye ako States alinipigia simu akaitisha maombi akisema ya kwamba kuna watu wako na pesa yake na hawataki kulipa. So alinipea jina ya watu almost sita ambao wako na deni yake. Kuna mmoja ako na deni yake almost half a million, kuna wengine wako na deni yake almost 200, 300,000, lakini kuna huyu mwenye ako na deni yake kidogo sana, ako na 74,000 Kenya shillings yake, na huyu ni relative wake. Alinitumia picha yake, nadhani si ni hao? Yeah. Huyu kazini yake alitumiwa 74,000 na tulipoenda kwa maombi kuombea deni yake, huyu ndio hata hakuwa na shuku sana, hata hakuwa anataka huyu adaiwe, lakini Mungu ametuonyesha ya kwamba huyu mama mwenye alipewa 74,000 Kenya shillings kuna ukarabati yenye alienda akafanyia hiyo 74,000 Kenya shillings, sababu huyu mama ako USA, mambo yake haiendelei vizuri USA, mambo yake imedhorotika, akipata pesa inapotea, magonjwa ndio zinamwandama, na huyu mama anafaa arudishe hizo pesa sababu amemshikia mambo na hizo pesa. Akirudisha hizo pesa, yule mama ako ng'ambo anaitwa Margaret, mambo zake zitaweza kufunguliwa. So wacha tusaidie kudai tuone, wacha nisaidie kumdai tuone. Cheko ni hapa. Excuse me guys. Bro, mambo ni aje? Ni aje? Ni excuse me, ni aje tu. Mimi naitwa Peter. Unaweza ni excuse tu dakika moja madam? Mambo? Habari za simu, nipe tu dakika moja tu. Mimi naitwa Peter, mimi ni YouTuber na mimi nilikuwa nimekuja.
Yes.
Mimi naitwa Peter na mimi nilikuwa nimekuja kuongea na nyinyi kidogo. Pole sana kwa kuwasimamisha kwa barabara. Mimi nimekuja kuongea na bibi yako kidogo. Namjua.
Unanijua aje?
Namjua, si anaitwa Elizabeth? Si unaitwa Elizabeth?
Hiyo si jina yangu.
Anaitwa Elizabeth. Elizabeth, mimi naitwa Peter. Mimi naitwa Peter. Si kwa ubaya, sina ubaya bro, sina ubaya, si ati nini.
Okay. Sawa. Ongea tu, ongea tu tusikize.
Mimi naitwa Peter. Mimi ni YouTuber na huyu jamaa ni cameraman wangu. Na mimi pia ni mtu wa Mungu. Na kuna mwanadada ambaye alituma ombi kutoka kwetu akitaka tumsaidie kupata pesa yake ambaye ni deni ambayo bibi yako ako nayo. Ni mwanamke anatoka ng'ambo kidogo, ako ng'ambo lakini ni Mkenya na bibi yako ako na pesa yake shilingi 74,000. Ya ndio tumekuja kudai.
Hata hiyo sijui. Pesa.
Eh?
Hiyo hapana.
Kuna kazini yako mwenye ako ng'ambo, ako Amerika,
Hata sijawahi kusikia.
anaitwa Margaret.
Hauna kazini yako ako?
Sasa hebu niulize kwanza, hebu nijue nisikie kwanza. Ni yule alienda Amerika? Yule?
Kuna kazini yako ako USA anaitwa Margaret.
Yes.
Sasa mi nimetumwa na Margaret bro, unaelewa? Uko na pesa ya Margaret shilingi 74,000.
Na hujawahi
Alinipea.
Saizi imekaa muda, saizi imekaa muda, imekaa miaka 2 saizi.
Hata siwezi kumbuka.
Unaweza kumbuka sababu mnaongeanga na yeye kwa simu na anakudaingi hiyo pesa na huwa hautaki kushika simu zake, hutaki kumjibu ama kitu kama hiyo.
Ai, hapana.
Na kwenyu ni wapi?
Nyanza, lakini naishi hapa Nairobi.
Nyanza.
Natoka Homa Bay.
Mtaa gani Nairobi?
Naishi Thika Road.
Thika Road.
So huku nimekuja sababu nilipewa namba ya bibi yako na nimeweza kuitrace mpaka huku, na mimi nataka arudishie huyo mwanadada pesa yake, si kwa ubaya. Huyo mwanadada anateseka sana USA, mambo yake haiendi vizuri, na mimi kwa maombi yangu, mimi hata kuna maneno nimeona kuhusiana na hiyo pesa.
Mama Peter, mambo zingine mnafanyanga mambo zingine za ajabu sana.
Anaitwa Mama Peter.
Yes.
Mama Peter, kwa heshima yako, si urudishie mwenzako pesa zake?
Ai, hapana wewe, tutakosana.
Ha? Ah, tusikosane, mimi sijakuja.
Unaniuliza pesa, hata pesa sijui. Mambo ya pesa sijui.
So hata saizi amesema jui kazini yake mwenye ako USA. Unajua bro, hebu niongee naye kidogo. Just one second. Just one second. Unajua haribu nyumba yako. Unaelewa? Mimi nimekuja kwa heshima, hata venye nimewaapproach, nimekuja na heshima. Mimi nataka tunisaidie kama venye bibi yako anaweza rudisha hizo pesa. Sababu huyo mwanamke kusema kweli huko USA kwenye yako si ati maisha yake iko nzuri.
Hebu acha niongee na yeye nisikie chenye atanieleza.
Fanya hivi.
Alafu nikuongeleshe. Dakika
Fanya hivi, fanya hivi bro. Mimi nataka tusaidiane. Mimi hata kuna maneno zingine naweza kukuonyesha kuhusiana na huyo bibi yako, kama utanisaidia kupata hiyo pesa ya huyo kazini yake. Kuna maneno ingine yenye hata wewe unafaa ujue. So kama unaongea na yeye, mimi naweza kukuwekea hii, kubali nikuwekee hii, unaweza ongea na yeye, alafu mimi kuna maneno naenda kukuonyesha.
Haina shida, haina shida. Yes. Haina shida, acha niongee na yeye kidogo tu, alafu nikwambie.
Sawa.
Tufanye uamuzi hapa, tusikie maneno.
Sawa.
Yes. Mama Peter, yes, Peter. Wewe pesa. Unafanya aje na aje?
Wacha
Unamjua huyu mtu?
namjua, lakini hiyo pesa nilichukua, lakini sikukwambia. Nikuambia sorry Baba Peter. Sasa nataka hiyo pesa kama unaweza mrudishia.
Tuelewane kabisa, kwa sababu hiyo pesa mimi sikuiona na sitaki kujua mambo ya hiyo pesa. Wewe kama ulichukua hiyo pesa na ukafanyia mambo zako, kama ukafanya nini, ukafanya biashara zako, mimi sitaki kujua. Kwa hivyo malizana na yeye. Huyu mtu anataka pesa yake.
Mama ameitwa Mama Peter. Mi pia ni Peter. So we ni kama umeitia mtoto wako jina yangu. Mama Peter, kazini yako anateseka USA. Wewe unajua chenye ulifanya na pesa yake. Unajua rohoni yako umefanya chenye ulifanya na pesa yake. Na ni wakati wa kufunguliwa kwake yeye. Ile ameteseka hizo miaka 2 imetosha. Hakuna venye inaenda kusemekana ya kwamba wewe kazini yako amekutumia pesa shilingi 74,000, alafu hizo pesa wewe unaenda unafanyia maneno zingine, unamfungia njia. Unamfungia njia, unamwekea magonjwa, magonjwa zinamfuata huko, ndio wewe ufurahie. Bro, huyu bibi yako pesa si ati alikula. Pesa alienda akafanyia mambo zingine. Mambo zenye hata wewe kwa familia yenu amekufanyia. Na kama unadhani ninakudanganya, alete simu yake tuangalie.
Eh?
Alete simu yake tunikuonyeshe chenye iko kwa simu yake.
Mama Peter, hiyo miaka yote tumekaa hapo ndipo umenifikisha.
Wachana na huyu, hata sijui mambo ya hiyo simu ana.
Eh?
Unajua, leta simu yako tukuonyeshe yenye chenye iko hapo ndani.
Hapo ndipo tumefika.
Sijui.
Ha?
Sijui
Kwa hivyo
Kwanza nitakuonyesha.
mambo ya simu. Hao ni watu wenye wanaibianga watu kwa barabara.
Mimi naibia watu?
Na si ndio?
Ninaibia mtu nini? Mimi ni YouTuber, hata hii ndio channel yangu iko hapa.
Juu mi sijui mambo ya simu mimi. Nyinyi wenye mnakujanga
Pero sasa hebu
Fanya hivi bro.
mnapiganisha watu na
tusikizane, sisi hatutakangi watu wa kutupiga picha. So unajua sisi tuko kwa ndoa.
Ah, hii picha achana tu nayo.
Sisi tunataka kwanza tuelewe kitu moja. Kwa sababu anasema yeye hakutambui, hajui hiyo maneno. Unajua amesema hakujui. Nyinyi kama ni mikora.
Ah, kunijua nijui kusema tu ukweli wa Mungu. Si nimekwambia?
Kwa sababu hakujui sasa anaona wewe ni mkora, unataka kumsumbua bure.
Fanya hivi bro, si hata mia nipee simu yake. Si wewe akupee simu tushike tuangalie na wewe kama wewe ndio unafinya.
Sasa
Ai, hapana. Simu yangu simpeani.
Kwa nini unakataa? Kwa nini unakataa?
Sipeani simu yangu.
Wacha nikwambie kitu kingine Elizabeth. Wakati wako umefika.
Ai, hapana.
Wakati wako umefika.
Simu hapana, sipeani simu.
Mi kwa hapa kwenye nimesimama, mi kuna vitu mingi najua kuhusiana na vitu zenye ulifanya na pesa yenye ulitumiwa.
Sikia. Simu hapana.
Pesa zenye ulitumiwa ulipeana nani tena?
Unajua hata naweza kuchapa wewe.
Unichapie nini?
Naona hatupelekani vizuri.
Uchapie nani?
Unaniitisha simu ya nini?
Ah, wacha kunishika, wacha kunishika, wacha kunishika.
Kidogo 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 kidogo, tusikizane, tusikizane.
Wacha kunishika. Ni nini na wewe? Ni nini na wewe? Kwa nini ananipiga?
Wewe niache.
Ukiona mtu anajaribu kuongea hivyo, inabidi tusikizane.
Ha? Kwa nini ananipiga?
Naweza
Hauwezi pata mtu anakuhanda kwa barabara hivyo kama hana sababu.
Kwa nini unanipiga sasa?
Hebu tusikize.
Unaniitisha simu yangu.
So chukua simu yake nikuonyeshe bro chenye inaendelea. Hata we maisha yako inaenda kubadilika baada ya kuona chenye iko kwa hiyo simu.
Maneno gani?
Chukua hiyo simu uone chenye inaendelea hapo. Si mi siendi na simu, siwezi kimbia na simu yako bro. Mi hata unaweza shika yangu, hata yangu shika. Shika. Mi sikimbii na mwambie akupee simu yake.
Eliza, Mama Peter, si utoe simu tuone namna gani.
Kuna maneno hadi ya familia yenu, wewe iko hapo kwa simu. Kama kuna kitu siwezi iba ni simu. Huu ni mtu wangu wa kamera. Siwezi toroka. Mimi naitwa Peter 254. Hata ukiangalia YouTube iko. Huyu bibi yako chenye anaficha kwa simu, kwa nini anakatalia mambo ya simu yake?
Eliza, Mama Peter.
Si wewe umeona amesema ajui hata huyo mwanamke ati yako USA, na wewe unasema unajua kazini yake yako USA.
Namjua vizuri sana. Hata kuna wakati alikuwa tunaishi na yeye hapa.
Eh?
Kuna wakati mwingine alikuwa anaishi kwetu kabla aende pale kazi.
Yes. Yes.
Sasa mambo na pesa sijajua.
Huyo bibi yako kama umejua mambo ya Magi, hebu tusikanyagwe na mkokoteni. Magi saizi ako na maugonjwa huko zinamsumbua ng'ambo. Mwambie saizi mambo akipata pesa, pesa ishike kwa mkono yake. Magi huko ng'ambo saizi boss zake wanashinda tu wakimfukuza job, wengine sijui wanafanyiwa nini huko kwa kazi. Na ni sababu huyu bibi yako alichukua 74,000 Kenya shillings kutoka kwake. Na hiyo pesa kuna maneno amefanyia, na ndio maana ninakwambia iko kwa simu yake, ndio maana anakatalia simu. Mimi siibu simu yake. Atoe simu tuangalie.
Elizabeth, Elizabeth,
Yes.
Aje kujifanya hapa mpole. Elizabeth, chenye ulifanya inajulikana.
hebu tuelezee vizuri haya maneno.
Hebu toa hiyo simu.
Hebu tuelezee vizuri haya maneno, kwa sababu mtu hawezi kukusimamisha kwa barabara bure kama hana hakujui ama hana chanzo muhimu sana za kukuambia.
Huyu mtu simjui. Huyu simjui. Naona ametusimamisha lakini mimi simjui.
Hmm? We unafanya kazini yako, anakuwa na ugonjwa huko, unataka kumuua ati ndio mambo zako ziendelee vizuri hapa.
Ananiitisha simu na mimi sijui ni simu gani. Nimuue aje?
Si ulete simu yako nikuonyeshe.
Hapana, simu yangu sikupei.
Bro, mwambie hata we kuna maneno kwa hiyo simu yenye unataka kujua ya familia yenu, kwa hii simu ya bibi yako.
Maneno gani?
Mimi nataka kwanza tuelezane, tuachane na mambo na familia. Tunataka mambo nijue mambo ya hiyo pesa ya nini na nini na nini, kwa sababu huyu ni bibi yangu.
Si uko na deni ya kazini yako?
Ah, sina hiyo deni.
Turudi
Si mnaongeaga mambo ya nini?
Hatuongeangi.
Si tulete tuangalie messages wanakuanga wanaongea na yeye, tuangalie messages.
Simu yangu sipeani.
Kwa nini?
Juu hakuna kitu iko kwa simu.
Aya, mi usinipe. Fanya hivi bro. Mimi sikimbii na simu, hata mimi ndio hii simu yangu. Hebu shika hii. Shika hii ni simu yangu hata inawaka.
sasa. Sasa unajua
Mwambie akupee yake. Mimi sitoroki na simu yako. Mwambie akupee yake.
sasa ukinipea hii simu yako sasa,
Ah, nataka tu kukuthibitishia ya kwamba mimi si nini, sitaki kukimbia na simu yake. Huyu mwanamke si venye unamuona hapa hivi.
Sasa unasikia vile anajaribu kuongea.
Wachana na huyu yani wenye wanapiganga watu kwa barabara. Sasa nitakwambia hatumjui.
Nani aibie mwingine? Elizabeth, hebu acha kuniita, hebu usiniite mwizi. Kuna mwizi hapa ni wewe. Hebu toa simu yako tuone chenye iko pale ndani.
Hapana, sipeani simu.
Kwa nini anakatalia simu?
Juu haina kitu.
Bro, mwambie atoe. Mwambie atoe.
Toa simu aje. Na huyu ni bwanangu tumeaminiana na yeye.
Kama unakuamini simu, mbona kupei simu yake uangalie basi?
Unajua kwa huu muda nimekaa naye miaka 10 sijaiona akifanya mambo kama hayo. Hata ninashtuka sana. Huyu ni bibi wangu wa muda mrefu sana na tumetoka mbali sana. Sasa siamini, hata ninashangaa.
Fanya hivi bro.
Ninashangaa.
Mwambie akupee simu yake uangalie dakika moja.
Sipeani.
Si ni bibi yako?
Simpei.
Ni wewe unaangalia, si mimi, ni wewe unaangalia. Nitakwambia kwenye uangalie.
Sasa Mama Peter, naona hapa tunapoteza muda sana. Sababu tunafaa kuenda shughuli, tunaenda kazi. Sasa hiyo unajua saa hizi masaa inaelekea saa 6 na hatujafungua biashara. Sasa tufanye hivi. Si mumalize haya maneno twende, sababu naona muda umeenda. Kama unajua kwamba ulikuwa umefanya maongezi na yule kazini yako, utuambie wazi, utoe hiyo simu tuone.
Kuja tuongee kidogo, Baba Peter.
Ah, msiongee, situongeeni hii maneno hapa kabisa. Situongeeni hii maneno pamoja.
Nataka kuongea na bwanangu.
Ongea naye.
Kwanza sijui huyu mtu hatumjui, hatujui tu kama tunaweza mpea simu na atoroke nayo. Hata kama ako na yake, hii sijajua kama inafanya ama haifanyi. Najua hii anaweza nipea tu na kumbe haifanyi. Na atoroke na simu yetu na anasema ni Peter 254. Anajiita hivyo.
Eh.
Niko na wasiwasi lakini huwa na vile tutafanya.
Sawa.
Okay.
Mama aje? Unalipa pesa wenyewe? Unalipa pesa wenyewe, si utoe pesa, umtumie pesa basi hizi.
Acha nikutumie.
Kama tunaona. Leta tuangalie. Bro, si uchukue hiyo simu tuangalie.
Shika uangalie. Nimeshatuma.
Hujatuma pesa na hujabonyeza hata simu, acha kutubeba ujinga. Siweke password.
Ero, lakini usiongeleshe bibi yangu vibaya.
Ah, mimi sitamuongelesha vibaya.
Unajua ukisema anakubeba ufala.
Acha kuongelesha. Sitamuongelesha vibaya. Asi hapo weka hii code. Hapo kwa message, kwa messages. Amedelete hizo chat. Si hizi ndio chat zao na Margaret.
Umedelete.
Si hizi ndio chat zao na Margaret mpaka missed call mpaka
Tungojee hapo kwako tafadhali, tungojee hapo, tunakuja saa hii saa hii. Yes, umesikia venye anatoa sauti, anaumia. Yes. Eh. Yo, pia wewe hata wewe unasikia hivyo hivyo. Okay. Sawa, acha tukuje hapo, utungoje hapo, usitoke hapo. Eh, okay.
Eh, twende twende twende.
Sasa Sasa Hana hapo.
Nataka kusamehe.
Na wewe kama utaamua kuchange, mimi niko tayari kuishi na Na mimi nataka nikwambie, mimi bado ninakupenda na wewe ni bibi yangu, na hakuna mtu mwingine, hakuna mke mwingine ambaye anaweza enda kwake kama si wewe.
Eh, nitachange. Sasa pia
Sasa nataka hivi, hii maneno ikiisha, ubadilike, ukuwa mtu mzuri.
Hata mimi Nitabadilika.
Acha tuishi kama yale maisha ya kitambo tulikuwa tunaishi. Hii mambo ingine ya